Aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems amemtaka kuwa kocha ajaye ndani ya kikosi hicho anatakiwa akifanyie mambo makubwa matatu kama anataka kubaki. Kauli hiyo aliitoa ikiwa siku moja baada ya kusitishiwa rasmi mkataba wake wa kuendelea kukinoa kikosi hicho kinachoongoza kwenye msimamo wa ligi kuu bara kikiwa na pointi 25 kifuatiwa na Kagera Sugar yenye 24 lakini ikiwa na michezo mitatu zaidi. Aussems alisema kabla ya kuondoka Simba alikuwa na malengo matatu ya kuifanyia timu hiyo kwenye msimu huu wa ligi. Kati ya hayo ni kuendeleza kuwapa makombe, matokeo mazuri ya ushindi na soka safi la kuvutia. Aussems alisema kuwa anaamini kocha ajaye atafanya hayo mazuri aliyokuwa anapanga kuyatimiza katika msimu huu na hilo linawezekana kutokana na ubora wa kikosi hicho. Aliongezea kuwa anawatakia kila la heri benchi jipya la ufundi, wachezaji, viongozi na mashabiki waliokuwa wanamsapoti katika kipindi chote alichokuwepo akifundisha Simba na kufanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu msimu uliopita na ngao ya jamii pamoja na kufikisha robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Alisema kwanza nashukuru mashabiki wote wa Simba waliokuwa wakitumia ujumbe mbalimbali kwa kupitia mitandao ya kijamii, wote wakinipa pole na wengine wakinitakia maisha mema nitapokwenda. Niwathibitishia mashabiki wa Simba kuwa rasmi hivi sasa sipo kocha wa Simba. Baada ya kupata taarifa kutoka bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, nimeondoka nikiwa bado na shauku ya kuendelea kuwapa mashabiki furaha kwa kucheza soka la kuvutia, matokeo mazuri ya ushindi na makombe. Ni matarajio yangu kuona kocha mpya anayekuja Simba anafanya hayo niliyoyapanga kuyafanya mimi, na hilo linawezekana kutokana na ubora wa timu iliyopo, aliyasema Aussems. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, subscribe J19 TV. Karibu.